Hey, mimi nasikia watu wengi wanaongea mambo zingine haziko, mara Gaucho amesponsor. Sasa hivi mimi niko mahali nilikuja biashara fulani jana, nishatengeneza pesa yangu fulani. Weza zile umekuwa hapo kwa TikTok na Facebook kuharibu jina yangu, mara Gaucho analipwa na politician, Gaucho analipwa na wanasiasa fulani. Jamani, mwanasiasa mgani atakuleta mali kama huku kuje kufanya biashara? Nishatengeneza do yangu kidogo, kesho napiga mkutano fulani, napiga tena nakuwa mkutano fulani ya biashara. Unaona, we uko tu hapo kunionea wivu, kunigonganisha na watu TikTok, sijui X. Umesoma kuniliko, lakini hutaki kutumia akili yako. Wewe unatumia wivu. Wewe unatumia wivu juu Gaucho sijui nini nini. Gaucho ni mtu wa Raila. Mtu anaweza fanya Gaucho aende maandamano ni Raila. Mtu anaweza fanya Gaucho afanye kitu ni Raila. Kutoka hapo ni Mama Ida Odinga, Winnie Odinga na Rosemary Odinga, wao peke yao. Kutoka hapo mimi hakuna politician anaweza nitumia. Unaona? Hakuna politician anaweza nitumia mimi. Na mimi natumianga akili yangu, situmiangi makamasi kwa akili. Unaona? So mimi jina yangu, oh, Gaucho sijui amebaia watu rungu, Gaucho sijui amefanya nini, Gaucho sijui anataka watu wakufe, Gaucho sijui nini nini. Mambo mingi, fitina mingi ni ya nini? Mimi nimekuwa biashara zangu. Hiyo hoteli ukiangalia per night inalipwa 39,000 per night. Unaona? Nimekuja biashara na nilikuwa na wazungu wengine, na ngoja kesho Mwenyezi Mungu ikinini nitengeneze kitu yangu, mimi nikuje nilipe nyumba yangu, nilipe bili zangu, nikienda club nisiombe pesa, mtoto wangu, watoto wetu huko nyumbani niwapee kitu, watoto wangu watatu waende shule, waende shule wasome. Yeah, hiyo wewe ukisa zile umekaa hapo, wanasiasa wanakupea sijui 30,000 sijui nini. Boss, wewe uone hapa ni place gani na ni usiku? Wewe uone ni place gani? Unaona ni place gani? Eh? Wewe uone? Eh? Jamani, tujitume na tuwacheni fitina na udaku. Tuwacheni fitina na udaku kabisa, haitasaidia. Sasa ile umeweka watu wanichukie. Wewe unanichukia kwa sababu watu wananichukia. Si ujiulize kwa nini nachukia huyu jamaa? Hiyo ndio ulize. Usinichukie kwa sababu watu wanani. Generation hii yenyu ambayo mnajiita Gen Z, mnafanya vitu na wave. Kama ni ulevi mnafanya na wave. Unaona? Party mnaenda na wave ku please mabeste. Sasa hii kwa wengine wanafanya tu maandamano, wajui kwa sababu gani, anafanya tu bora amefanya. Wengine watafuta TikTok, ukiongea juu ya Gaucho mbaya utapata fame. Ukinitusi utafuata, utajulikana wewe ni sujaa boss. Vijana tujitume na tuache kugonganisha mavijana wenzenyu na maneno. Unaona, mimi hakuna mtu yoyote hasa wewe nichangia pesa ya kuja yote ufanye nini nini. Unaona, mimi sifanyangi, mimi nafanyaga vitu na akili yangu. Naona hii kitu ni mzuri, hii siwezi fanya. Unaona, mimi si mtu naweza tuma na kijana enda upige kijana mwenzako, enda umize kijana mwenzako. Ni gain nini? Nikizaa kuumiza nitagain nini? Unaona? Nikizaa kuumiza, wewe unaona hiyo hoteli niko? Wewe unaiona? Ha? Wewe unaiona? Ha? Ha? Wewe umeshinda hapo, oh, Gaucho. Mimi niko na biashara nafanya, nilisema vitu mbili tatu watu wasijua kwangu. Biashara nafanya, bibi yangu, watoto wangu mliona, lakini pia huwezi jua vile wanakaa. Unaona? Na kuna polisi unaweza lipa nyumba mzuri na upeleke watoto wako wasome na wafanye, wawezi. So ile mtu kushinda, oh Gaucho, wanatumika na politician. Wewe umesoma kutumia masomo yako ku make sure umejidumu kimaisha. Lakini fitina ya TikTok, Twitter, Facebook, sijui wapi, Instagram, kuharibia Gaucho jina haitafanya ile graduation yako ile graduate. Gaucho hakuna mali nafia na graduation yako. Mimi kiongozi wangu ni Raila, na kama hajaniambia nifanye kitu siwezi fanya. Unaona? Siwezi. That's why mimi najua niko clean, siwezi ogopa mtu yoyote. We kama uko na shida yako utafanya. Lakini mimi hakuna mahali popote niko na shida ya mtu yoyote. Mimi nasemanga tu vile mambo iko, watu wengine wanichukie juu mimi nasema ukweli vile mambo iko. Wale walifanya tuingie kwa hii mess wanajijua na wataki waambiwe. Hii mess ambayo tuko nayo leo wanajijua. Na mimi naambia mapolisi wasitumie force kuumiza vijana ama kuwa vijana. Pia watu wasichukue advantage ya shida yenyu kuwagonganisha. Eti kijana wa Dandora anagongana na kijana wa Phase 4, kijana wa Mukuru huku Kayaba anagongana na kijana wa Mukuru kwa Njenga, kijana wa Korogocho anapigana na kijana wa Dagomongo, kijana wa Kariobangi North anagongana na kijana wa Kariobangi South, kijana wa Umoja 2 anapigana na kijana wa Umoja 3. Usikubali hiyo.
Msikubali kabisa vijana wa ghetto, nawaambia msikubali. Nawapenda. Mungu abariki Kenya, asimame na Kenya na ibariki nchi yetu na tuende mbele. Asanteni.